Uwe kama kawaida yangu. Nilijitahidi kuwatoroka vizuri sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu akawa ananiuliza utakuja lini? Akapanga na saa, alipanga nafikiri saa 5, saa 6. Mimi nikaja saa 2 nikachukua fomu nikaondoka. Lakini nimefika jana juzi, Katibu Mkuu na makamu mwenyekiti na viongozi wenzangu wamekuwa wakiniambia unarudi lini hiyo fomu uliyojaza. Ndio maana ndugu zangu, leo nimeirudisha hii fomu. Nimeirudisha kwa kutambua kwamba mimi ni mtumishi wenu na inawezekana bado mnanihitaji nitumike. Nianze kabisa kwa kuwashukuru wote walionidhamini wa Tanzania bara na Tanzania visiwani, ambapo kwa takwimu zilizotolewa na Mheshimiwa Katibu Mkuu ni zaidi ya wadhamini milioni 1 na kitu. Kwangu mimi hili ni deni kubwa, ni deni kubwa kwa Watanzania, ni deni kubwa kwa wana CCM. Na nawashukuru sana waheshimiwa wenyeviti wa mikoa yote ya Tanzania, mliamua ninyi wenyewe kwa upendo mkubwa kwamba hizo fomu za wadhamini niwaletee ili nisihangaike kuzunguka kila mahali. Nikasema tutawadhamini, tutawapa huko huko. Na nimeambiwa kwamba katika kuchukua wadhamini katika mikoa yenu mmepata lawama nyingi, kwa sababu watu wengi walitaka kudhamini, lakini karatasi mlizokuwa mmepewa zikawa zimepungua. Ninaomba radhi sana kwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa yenu ambao walitamani kunidhamini lakini karatasi hazikutosha. Dhamana yao sasa waiweke katika kura zao, na kwa wanachama wengine wa vyama vyote, ikiwa nitapitishwa na mikutano inayohusika kwa kupitisha, ili niwe mgombea wa urais. Ndugu zangu, leo sio siku ya hotuba. Kwanza sijateuliwa na chama changu kugombea, nimejaza tu fomu. Wakubwa wa mkutano mkuu ndio wana wajibu wa kuamua, na mimi nisingependa niwasemee, lakini naamini ndugu zangu wa Tanzania, bado tuna changamoto nyingi katika taifa letu. Katika kipindi cha awamu ya tano, mimi pamoja na ninyi, wakati tukitekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, tulijiwekea malengo. Kwa wanachuo chuo cha mipango, naweza nikatumia lugha kwamba tulijiwekea mipango yetu, na mipango hiyo ilitakiwa itekelezwe katika kipindi cha miaka 5. Mipango mingi sana tumeitekeleza, hata ile ambayo haikupangwa tumeitekeleza. Lakini napenda nikiri ndugu zangu kwenu, wakati mimi na ninyi tukitekeleza mipango hii, tumegundua kuna mipango mingi zaidi inatakiwa kutekelezwa, na kwa sababu kuna mipango mingi zaidi inatakiwa kutekelezwa na mingine ambayo imeanza kutekelezwa haijakamilika, kama SGR tulitumia Bilioni 7.025 kujenga na inafika Makutupora Dodoma, tunatakiwa ifike mpaka Mwanza na Kigoma na sehemu nyingine. Uko mpango wa umeme.